Wenzangu studio namba 1. Mtazamaji wa Global TV, nikukaribishe katika uchambuzi. Mimi naitwa Lucas Masungu, lakini siko peke yangu, niko na Bwana Sifael Paul. Bwana Sifael, habari za wakati huu?
Safi, karibu sana.
Karibu sana studio za Global TV. Na mtazamaji wa Global TV, kubwa ambalo tunazungumzia kama ambavyo nafikiri utakuwa umejua, ama hama hii ya vyama vya siasa inaendelea, na tumeona leo mbunge wa Temeke Bwana Abdallah Mtolea kwa tiketi ya CUF ametangaza kujiuzuru wadhifa wake wa ubunge, lakini nafasi hiyo ya kujiuzuru pia inampa nafasi yeye kuweza kuachia madaraka yake yote aliyokuwa nayo kama mbunge. Sasa niko naye Bwana Sifael hapa tukijaribu kuangazia tafsiri yake hii ni nini kwenye siasa, inaashiria nini hii ya mahama?
Ni uhuru, na wengine wanaona ni demokrasia, wengine wanaona ni uhuru wa mtu kuamua jambo analolitaka bila kuvunja sheria, kwa sababu kuhama kwenye chama, sio kwanza hajahama, amejiuzulu nafasi zake zile za kwenye chama na uanachama, na automatic unakuwa umejiuzulu na ubunge, kwa sababu chama ndicho kinakupa ridhaa ya kuwa mbunge.
Amejiuzuru.
Kwa hiyo wapo wanaoona kwamba ni demokrasia, mtu ameamua kuhama au mtu ameamua kujiuzulu. Wengine wanaona hapana, sio demokrasia, kwa sababu kule anakoondoka mathalani ameondoka CUF, kule alikuwa na nafasi ya kukijenga kile chama. Yeye anasema kwamba ndani ya chama kuna migogoro mingi. Alikuwa je, kwanza alikuwa ni sehemu ya migogoro au alikuwa ni sehemu ya utatuzi wa ile migogoro? Kwa hiyo watu wana maoni tofauti. Wapo watu wanaona ni demokrasia inafanya kazi, wapo watu wanaona kwamba sio ni ukosefu wa demokrasia.
Lakini tukitazama idadi ya wabunge ambao mpaka sasa wamechukua maamuzi hayo, nafikiri inafika watu kama wabunge 8 kama sikosei.
Nani?
Sasa idadi hii ni kubwa sana, na mara kadhaa kwa wale ambao tayari wameshapita huko nyuma tumeona wanapong'atuka kwenye nyadhifa zao kama wabunge wamekuwa wakiingia chama kingine na kugombea katika nafasi ile ile ya ubunge, jambo ambalo ni gharama pia ya kurudia uchaguzi. Sasa pengine wewe unawaza kwamba hawa watu, kwa maana ya wanasiasa hawa ambao wanang'atuka, wanafikiria kwa namna yoyote kuhusiana na gharama hizo ambazo nchi inaingia?
Kwanza ni kuhakikishia kwamba wananchi au Watanzania kwa sasa wameamka sana. Wanaposikia kwamba mbunge wao amejiuzulu, maana yake akili zao haraka sana zinajua kwamba kuna uchaguzi mwingine. Na unaposema uchaguzi mwingine, maana yake ni gharama. Tena sio gharama ndogo, ni gharama kubwa. Kwa wananchi wanachukizwa na lile, wapo wananchi wanaochukizwa na lile jambo. Na kibaya zaidi ni kwamba baadhi ya wananchi wanadhani au wanaamini kwenye sensi ya kudharaulika na mtu ambao alimpigia kura. Imagine uko kwenye mihangaiko yako ya haya maisha tulionayo, alafu ghafla mtu wewe uliyempigia kura unasikia amejiuzulu ile nafasi ambayo wewe ulimpigia kura. Kwenye nafsi unajisikiaje? Mtu huyo miaka yote tangu amechaguliwa 2015 mpaka 2018 hajafanya mkutano, hajaonyesha ukaribu na wananchi na watu wake. Ghafla tu unasikia kwamba amejiuzulu. Kwa hiyo kuna aina fulani ya kukatisha tamaa wananchi, wanaumia mioyo yao kwa sababu walikuchagua kwa moyo mmoja, alafu wanajua kwamba gharama nyingine inaenda kutumika, kwa hiyo itakuwa ni sehemu ile, badala ya kulipa afya, maji, barabara na nini, pesa tena inakwenda kutumika kwa ajili ya uchaguzi. Kwa hiyo kuna aina fulani ya kukuona kama yule mtu aliyejiuzulu kama mtu ambaye amelenga kuwarudisha nyuma.
Na tuzungumzie sasa afya ya vyama vya upinzani wenyewe ambako watu wamekuwa wakitoka na kuja upande mwingine. Afya ya upinzani kwa ujumla wake unaizungumziaje?
Afya, wapo watu wanaoona kwamba afya ni imara, wapo watu wanaona kwamba afya ni inakwenda kubaya. Na ukiangalia idadi ya wabunge 8 kwenye kipindi hicho, na hao ni wabunge tu, hatujazungumza madiwani, hatujazungumza makatibu, wenye viti, na kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao wana move kutoka kwenye upinzani, wanaamua kujiondoa. Kwa hiyo ni janga kubwa kwa upinzani na ni aina fulani ya kupungua kwa kuanguka kwa demokrasia. Nchi nyingi hizi ambazo ziko, hata hizi ambazo tumepakana nazo, zina tatizo hili Tena kwao ni kubwa. Walikuwa wanatazama kwetu kama sehemu ambayo kidogo kuna demokrasia, kwa sababu upinzani ulionekana kama unachipukia haraka haraka, lakini kwa sasa unaonekana upinzani unashuka haraka sana. Viongozi hawa wa vyama vya upinzani, wenye viti, makatibu, yani timu nzima ya upinzani wana kazi kubwa ya kufanya, hasa kwenye kurudisha vyama viwe ni vya watu, vyama viwe ni vya wananchi, kuliko kuendelea kung'ang'ania chama. Alafu kwenye swala la kuhama kutoka chama kimoja kwenda chama kingine na kufanya uchaguzi, kwa kuwa tumekwisha kuona kwamba kuna gharama, ni vizuri sasa tukafikiria kutunga sheria ambayo itaweka jambo hili clear, kwa sababu hebu imagine siku moja wakajiuzulu wabunge 200, tuna zaidi ya wabunge 300 sasa, wakijiuzulu 200 kote huko tufanye chaguzi, itakuwa sio ndani ya miaka 5. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya uchaguzi sisi, hatuna majukumu mengine ya kufanya, ni uchaguzi tu sisi kila kukicha, jambo ambalo linakera wananchi. Kwa hiyo ni vizuri pia ikatungwa sheria kwa ajili ya kucontrol jambo hilo.
Basi Bwana Sfail, mimi nikushukuru sana. Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru sana. Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, mpaka kufikia hapo tuseme tumefikia mwisho wa uchambuzi kwa siku ya leo. Na kubwa tulikuwa tukiangazia amahama hii ya wanasiasa ambayo wanahama kutoka chama kimoja kwenda chama kingine. Na sina la ziada zaidi ya kurudisha kwa wenzangu studio namba 1. Asante.